Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki na Mungu akusaidie kusikia hili neno ambalo ninakupasha habari wakati huu na masaa haya. Maandiko matakatifu yanasema kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 106, Zaburi ya 106 mstari wa kwanza yanasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu huwa ni mwema na Mungu huwa anafadhili watu. Kufadhiliwa na Mungu, unakuta umekosa msaada na hakuna anayeweza kukusaidia, lakini Mungu akikufadhili, hapo ambapo unakosa msaada na hakuna kukusaidia, Mungu analeta mtu wa kukusaidia. Yawezekana unashangaa humjui na hujawahi kumuona hata siku moja, na unapatana naye tu na anakusaidia na anakuvusha mahali ambako ulitakiwa kuvuka. Kwa hiyo Mungu anafadhili. Nawezekana na wewe umeshafadhiliwa na Mungu mara nyingi, na wewe ushawahi kuona wema wa Mungu mara nyingi. Maandiko yanasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Embu mshukuru Mungu kwa wema aliyokutendea. Embu mshukuru Mungu kwa kile kidogo alichokuonesha. Mimi naamini kabisa Mungu hajaonesha kidogo kwako, kaonesha kitu kikubwa. Kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Na mimi nitakuombea mbele za Bwana. Kama uliona wema wa Mungu ukauone maradufu. Naomba usubscribe kwenye channel yangu ya Apostleprophets MosesMoses TV. Channel hiyo ni channel kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Naomba usubscribe hapo na Mungu atakubariki, na anza kumshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu inamaanisha unamwambia Mungu afanye tena. Kwa hiyo kuanzia leo shukuru kwa wema wa Mungu, shukuru kwa fadhili za Bwana juu ya maisha yako, na utaona mambo Mungu atakayoyatenda, utaona miujiza Mungu atakayoitenda, utaiona kwa macho yako, kwa sababu maombi ya kushukuru huwa yanamtukuza Mungu sana. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen. Kwa nambari hizi nipigie simu. Nipigie simu kwa sababu ya maombi, nipigie simu kwa sababu ya support, au unaweza tuma chochote ili kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu na kwa ajili ya kuweza kuendeleza injili ya Mungu iweze kusonga mbele na iweze kufika katika mataifa yote ya duniani. 0703 59 47 01, 0703 59 47 01. Mungu akubariki sana. Napatikana Nairobi, Kenya, Kayole. Welcome.